أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. رب لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد، حي جمعكم الكريم شيبا وشبابا، أساتذة وطلابا، أن سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, leo ni siku ambayo inaashiria vitu vikuu vitatu. Leo ni siku ya furaha, lakini leo ni siku ya huzuni, lakini leo ni siku ya tafakkur. Kwa nini leo ni siku ya furaha? Leo ni siku ya furaha kwa kuwa mama yetu Bi Hidaya anafurahia hili linalofanyika hapa, yeye pamoja na majirani zake ambao wamemzunguka katika tuta la kaburi. Kwao leo ni siku ya furaha, na ushahidi wa furaha hii ni maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika hadithi ambayo imepokelewa katika Sunan kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kwamba sisi natasaddaqu an mautana, tunatoa sadaka kuwatolea maiti wetu, wanahuju anhum, na tunaenda Maka kuwahijia, wanad'u lahum, na ya Rasulullah tunawaombea dua maiti wetu. Je, hizi sadaka, hizi hija na hizi dua ambazo tunawafanyia maiti wetu zinafika? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya hii ya Anas alisema kwamba hizo zinafika, bali wayafrah, bali na maiti anafurahi, kama yafrahu ahadukum, kama anapofurahia mmoja wenu anapoletewa chombo ambacho kina biriani. Lakini mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha sehemu ya pili ya hii siku kwamba siku hii pia ni siku ya huzuni. Wayahzanu jiranu, na majirani zake wanahuzunika, wale ambao lam yatasaddaqa alaihim, wale watu wao hawakuwapelekea sadaka. Kwa leo ni siku ya furaha kwa mama yetu Bi Hidaya, na ni siku ya huzuni kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kutolewa sadaka. Lakini leo ni siku ya tafakur kwa mtu ambaye ana akili zilizokamilika, kwamba anafahamu mkusanyiko huu ipo siku na yeye watu watakuja kumkusanyikia. Leo tuko katika surface, uso wa dunia. Kesho tutaingia katika tumbo la dunia. Minha khalaqnakum, tokamana na huu udongo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, Na ndani ya udongo tutakurudisheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka katika tumbo la udongo tutakutoeni kwa mara nyingine, ili tuje kuwahesabia kila mlichokifanya katika maisha ya dunia. Kwa leo ni siku ya furaha, ni siku ya huzuni na ni siku ya tafakur, kwamba mwanadamu anatakiwa akumbuke kwamba kuna safari nzito ambayo atakuja kuipitia. Na ili kuonyesha ugumu wa safari hii, mara nyingi juzita khaira, nakumbuka tukio ambalo alilifanya Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam pale wafuasi wake walipomwambia, ya Isa, ewe Isa, mabubu wamesema, vipofu wameona, viziwi wamesikia, lakini hilo halitoshi kwetu mpaka utufufulie wale waliolala katika makaburi. Isa alayhi salatu wasalam akawaambia, mnataka niwafufulie nani? Wakamwambia, sisi ili utufikishe tunapotaka tufufulie Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam, tufufulie mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam. Isa akawauliza, kwani mtoto wa Nuh yuko wapi? Wakamwambia yuko nje ya mji, aqsal bilad. Isa ibn Maryam akawaambia, nipelekeni katika kaburi lake. Isa ibn Maryam akaenda mpaka katika kaburi la Sam ibn Nuh, akawaambia wafuasi wake, naombeni niswali rakaa mbili. Akaswali Isa ibn Maryam rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, Isa ibn Maryam akalielekea lile kaburi la Sam ibn Nuh, akamwita, ya Sam, ewe Sam. Sam hakutoka katika kaburi. Akamwita mara ya pili, ya Sam, ewe Sam. Sam hakutoka katika kaburi. Akamwita mara ya tatu, ya Sam, ewe Sam. Sam akaona kaburi linajifungua na yeye anavutwa, anatoka mpaka juu ya kaburi. Isa ibn Maryam akamwambia, ya Sam, ewe Sam, imekuwaje leo umetoka katika kaburi hali ya kuwa umeota mvi kichwani, na wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameniambia kuwa wewe umekufa bado kijana, mvi umezitolea wapi? Sam akamwambia Isa ibn Maryam, dhanantu anna alqiyamata qad qamat, mimi nilikuwa nadhani kwamba kiyama kimesimama. Mvi huwa zinatoka kwa sababu kadhaa wa kadhaa. Katika jumla ya sababu ni mtu akiwa na majanga mengi. Ukiwa na majanga, kula yako huijui, basi mvi zitakuota. Mvi zitakuota. Kula yako asubuhi huijui, ya mchana huijui, ya usiku huijui, kodi ya nyumba huijui, ada ya shule huijui, mvi zitaota. Haya, sawa, mimi nimekutoa katika kaburi kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa unaowaona hawa, shida yao wanataka wewe uwathibitishie kuwa mimi ni nani. Sam akawaelekea wafuasi wa Isa ibn Maryam akawaambia, hadha Isa ibn Maryam ruhullah allati alqaha ila Maryam. Huyo Isa ibn Maryam ni roho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo aliiweka katika tumbo la Maryam. Faaminu bi, muaminina Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam akawageukia, haya ndugu zangu, mnasemaje? Wakasema sisi hivi sasa tumekuamini. Isa akamgeukia tena Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam, akamwambia ukhayyiruka baina ithnain, wewe Sam, mimi nakupa two options, nakupa khiari mbili. Ya kwanza, imma an tabqa ma'ana fi hadhihi dunya, imma uendelee kubaki pamoja na sisi katika maisha haya ya dunia, wa imma an tauda ila makani, na imma ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala akurejeshe katika malalo yako, katika kaburi lako. Sam ibn Nuh akamwambia Isa ibn Maryam, mimi sioni haja ya kuendelea kuishi katika maisha ya dunia. Na Isa ibn Maryam katika kazi yake ya utume alishawahi kuwafufua watu watatu kabla ya Sam ibn Nuh.
Na wote waliishi katika maisha ya dunia kwa mara ya pili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao hawakupata wake walioa, na wale ambao hawakupata waume waliolewa, na wakazaa baada ya kushakuwa wametoka katika kifo wamerudi duniani. Lakini huyu Sam ibn Nuh aligoma, alimwambia Isa ibn Maryam, mimi sitaki kuendelea katika maisha ya dunia, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala anirejeshe katika kaburi langu, lakini kwa sharti moja. Isa ibn Maryam akamuuliza Sam ibn Nuh, sharti gani? Sam akamwambia, an yu'idhani rabbi min sakarati al-maut, Allah Subhanahu wa Ta'ala asije akanipitisha tena katika mikono ya Israeli, nirudi, lakini asimwambie tena Israeli aje kuchukua roho yangu, hapana. Isa akapata wasiwasi, kwa nini hutaki kupita katika mikono ya Israeli? Sami ibn Nuh akamwambia Isa ibn Maryam, ma ziltu ajidu al-alam, toka nimekufa mpaka leo umenitoa katika kaburi na hisi yale maumivu ya kutolewa roho na Israeli. Na toka kufa kwa Sam ibn Nuh na kuja kufufuliwa kwa Isa, kufufuliwa na Isa ibn Maryam, ilikuwa imekwisha pita zaidi ya miaka 3000 na takriban miaka 500. Miaka 3500 takriban, lakini toka kufa kwake mpaka wakati huo bado anahisi maumivu ya kutolewa roho na nani? Na Israeli alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo safari hii ya kifo ni safari ngumu sana. Na leo ndugu zetu wamemkumbuka mama yao. Huku kumkumbuka mama yao ni ishara nzuri. Wasomi wamesema katika jumla ya mambo ambayo yanaonyesha kuwa mtoto ni mwema ni kitendo cha mtoto kumwombea dua nani? Mzazi wake. Kwa hichi tunachokifanya leo min salahi al-abna ni katika jumla ya mambo ambayo yanaonyesha hawa watoto ni wema, na hichi kinachofanyika kinamfikia mama yao. Siku moja nilisema katika hadhara Magomeni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu duai duau ghaibin li ghaibi, dua bora ni ile dua ambayo mtu aliye mbali anamwombea aliye mbali. Sasa sisi ambao tupo duniani tunawaombea walio wapi? Waliokuwa akhira. Na ndio maana siku moja mmoja kati ya wasomi ambao wanapinga watu kukaa kuwaombea dua waliotangulia, alipoulizwa, haya, sisi tunawaombea watu ambao wako mbali, maiti wako mbali, hawako mbali? Wako mbali. Mtume anasema dua yao inamfikia Allah subhanahu wa ta'ala na Mwenyezi Mungu anaipokea. Haya, wewe unasemaje? Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wallahu a'lam. Wallahu a'lam vipi? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema du'aul mar'i almuslim li akhihi bi dhahri alghaibi mustajab, dua ya muumini kumwombea ndugu yake aliye mbali moja kwa moja inakubalika. Na sisi ambao tumekusanyika hapa, sisi tuliokusanyika hapa tunaombewa dua na malaika. Malaika wanasema amin walaka bimithli. Allah subhanahu wa ta'ala kubali maombi yao, na hawa ambao wamekusanyika kumwombea aliye mbali wape mfano wa malipo yale ambayo utakayompa yule aliyeombewa. Na Mtume katika maneno yake amesema afdalu dua, dua bora. Maana yake hakuna katika dua bora kama dua hii. Hapa imetajwa la ilaha illa Allah, na tumeona marohani yamepanda, tunaona mpaka Sheikh Uwesu ametajwa, ndio ametulia. Tumeleta la ilaha illa Allah, tumeleta tawassul. Hapa anatakiwa rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama dafu albala. Ukimtaja sana Mtume sallallahu alaihi wasallam una majanga ya dunia na akhera. Mtume anafanya nini? Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee. Ndio siku moja Sayyidina Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah, kuna mama mmoja alienda kwa Sayyidina Al-Hasan Al-Basri akamwambia Sayyidina Al-Hasan, mimi nataka kumuona mwanangu, ameshatangulia mbele ya haki, nataka nimuone, naomba nifundishe dua ambayo nikiileta basi nitamuona mwanangu. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri akamwelekeza aswali rakaa kadhaa, sizitaji. Baada ya zile rakaa yeye kuziswali, amswalie Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Yule mama akafanya kama alivyoelekezwa na Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri. Usiku akamuona mwanaye hali ya kuwa yupo katika silsila min salasili nari jahannam, yupo katika chaini za moto wa jahannam. Akatoka asubuhi anaenda kwa Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, anamwambia ya Sayyidina Al-Hasan, nimemuona mwanangu yupo katika hali mbaya mbaya mbaya. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri akamwambia, wewe endelea kumswalia Mtume na mtolee sadaka mwanao. Yule mama akawa anamtakia sana rehma Mtume Muhammad, akawa anatoa sadaka. Siku moja yeye mwenyewe Sayyidina Al-Hasan Al-Basri alipokuwa amelala usiku, akamuona yule mtoto akiwa yupo katika thiyabi zahi, katika nguo nzuri, thiyabi zahi, nguo nzuri zinameremeta. Akamwangalia yule mtoto akamuuliza, wewe mama yako aliniambia kuwa wewe upo katika nyororo za moto wa Jahannam, leo nakuona upo katika nguo nzuri, unameremeta, umependeza. Ni kitu gani ambacho kimekufanya utoke katika hali mbaya kuja katika hali nzuri? Yule mtoto akamwambia Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, akamwambia kuna mtu alipita katika makaburi akawa anamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akatoa zawadi zile as-salatu ala nabi ziwaenee wale ambao walikuwa pale katika yale makaburi. Basi baada ya zile salatu ala nabi, nikaona Allah subhanahu wa ta'ala amenikhafifishia mimi adhabu katika kaburi langu. Nini? Salatu ala nabi. Na hapa mapasha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya maombi wamemtakia rehma Mtume Muhammad. Na haya yana munasaba. Ukimwangalia yule sahaba aliyomwambia ya Rasulullah, mimi nakutakia sana rehma, nikuweke kwa kiwango gani katika maombi yangu? Nikuweke robo? Mtume akamwambia robo vizuri, ukizidisha itakuwa vizuri zaidi. Ya Rasulullah, nikuweke katika maombi yangu nusu? Akamwambia niweke nusu, na ukizidisha itakuwa ni vizuri zaidi. Akamwambia ya Rasulullah, nikuweke theluthi mbili? Mtume akamwambia theluthi mbili ni vizuri, na ukizidisha itakuwa vizuri zaidi. Basi yule mtu akamwambia ya Rasulullah, mimi katika maombi yangu nakutaja wewe Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Angalia majibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhan tukfa hamu, ukifanya hivyo yale mawazo yanayokusumbua Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea. Wa yughfaru laka dhanbuka, na madhambi uliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Nini? As-salatu ala rasulillah. Sallu ala al-habibi Muhammad, sallu ala al-habibi Muhammad, sallu ala al-habibi Muhammad. Tumtakie sana rehma Mtume Muhammad. Tunapowaombea dua maiti wetu, tunapojiombea dua sisi wenyewe. Na hapa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikitoe kama zawadi. Mtu ukiwa na majanga, muombee ndugu yako Muislamu, usijiombee wewe. Ukiwa wewe una mambo mengi, una mazonge mazonge, una madhambi, muombee msamaha ndugu yako Muislamu. Mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemuona Sheikh Omar yule, msamehe madhambi yake. Kitendo cha wewe kumuombea ndugu yako Sheikh Omar, Allah Subhanahu wa Ta'ala muondoshe madhambi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe wewe. Ukimwombea ndugu yako riziki, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ile riziki na yeye anafanya nini? Anakuletea. Kwa leo tunaombea dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, tunamwombea dua mama yetu. Allahu Akbar. Tena hawa wanatekeleza yale maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, addu'a alayhima, as-salatu alayhima, mambo ya kuwafanyia wazee wako baada ya kushakuwa wamekufa. Kama wewe ni mtoto mtiifu, waombee dua baada ya kufa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.